Issa boy, sikiliza story. Yeah. Tumezaliwa watatu, ni kaka na dada mkuu. Maisha tulopitia na yajua aliye juu. Tumepelekwa shule, shida ikawa daftari, eti maisha safari, si tumekosa nauli. Shule kaka mkorofi na mwanea kila dogo, badala kuoga mwili kaka meoga viboko. Huku ndoto ya dada ni kuwa daktari, ndoto ya kaka naye kuwa askari. Mi sikuwa na imani ya kufaulu kimasomo, japo nilipenda muziki hata kabla sijaanza soma. Nyumbani hali mbaya, baba naumwa vibaya na mama hana kazi, tukaanza kulala njaa, tukauza mashamba yote mpaka ya urithi, na sikwenda shule, ikawa ndo basi. Ndugu akili juu, pesa iko chini, ili baba apone mpaka milioni 20. Tulimpenda baba, Mungu kampenda zaidi, na alipofariki mama alipatwa maradhi, wakakumbuka wahenga kuwa sungura akikua humnyonya mtoto. Dunia ikawa chungu, so baridi sio joto. Tuliishi kwa ndugu japo na walitufukuza, yani kiufupi shida zimetukuza. Kaka baada kuona maisha yamekuwa magumu, alianza kuvuta ndumu chapu kawa mkabaji, yani ukikutana naye bahati so yako, kama hauna kitu basi anaondoka na macho, na kija nyumbani waga anaacha maokoto. Mama anamshauri, mwanangu we, hiyo kazi sio nzuri, mwisho wa siku tusije kuona kaburi. Kaka haelewi, yani sura imepinda, jicho limemtoka kama masaa ya kiwinda. Kuna siku majambazi walivamia kijijini na kila mwenye mali aliibiwa. Kwa kuwa kaka ndiye jambazi ambaye alisifiwa, basi alakalaka yeye akahisiwa. Walimufata nyumbani kwa malungu na mapanga, ila kaka muhuni kapitia dirishani, kakimbilia sehemu za mbali, ila serikali ina mkono mrefu, yani zaidi ya lami. Licha na kukimbia, kaka alikamatwa na alihukumiwa miaka 20 jela, huku mama analia, maana very soon alitoka kumuhusia. Miezi kadhaa ikapita, dada kapata kazi ya kwenda mjini, akaja kuchukuliwa, tukabaki na huzuni, japo tuliachiwa 50,000. Miezi kadhaa kupita, tulisikia dada amefukuzwa alipokuwa mjini, tukaenda kumupokea tukijiuliza kwa nini. Dada kutuona tu kaanza kulia. Mi mwenyewe huruma ikanijia, huku akimwambia, "Mama, mama, naomba unisamehe, lililotokea mi sikulipenda, kingine mi ni mwanao pia." Mama akamjibu, "Nikusamehe, umenikosea nini? Na kwa nini umetoka mjini?" Kumbe dada na mimba ambayo ni ya bosi wake, na alimkataa sababu ya cheo chake, na akampa onyo kali, "Ole wako ukinitangaza, nitakuua wewe pamoja na ndugu zako." Tukarudi nyumbani kwa unyonge sana, ndoto za kaka na dada zikawa zimekwama. Shida nilopitia asikwambie mtu, niligeuka baba wa familia. Nyumbani mimi ndo nikategemewa. Licha na shida zote, mi sikuwa na tamaa, japo tulilala njaa, ila sikukata tamaa. Niliimba muziki japo kunipa shilingi, na wengi wakanishauri niende mjini. Kwenda mjini kazi mchongo anipe nani, na kila nayemuulizia naona kama ni utani. Sawa muziki hujanilipa, sina budi kushukuru hata hapa nilipofika, maana one day yes.
Sawa muziki hujanilipa, ila sina budi kushukuru hata hapa nilipofika, maana one day yes.
Yeah, yeah, yeah. Issa Boy wewe. Mwenyewe tu, pigeni gwala washikaji. Yeah. Majungu siyo mtaji, Sniper.
This is Cappy Music. This is Cappy Music.